Biblia kama hiyo aliona. Now, the thing was so remarkable is that the inmate actually began to read from it or to read from it. Alianza kusoma ile Biblia kwa sababu hauna mtu wa kuzungumza naye mahali ambapo umefungwa, uko peke yako, hata siku inaweza kuwa mrefu sana, huna gazeti, huna kitabu, lakini bahati nzuri ama mbaya, angalau aliweza kuona Biblia hii ya Agano la Kale. Alipochukua akaanza kusoma, tunaambiwa kwamba the inmate had always been a dynamo of power and energy. Alikuwa mtu mwenye nguvu na alitumia hizo nguvu zake either kwa uzuri ama kwa ubaya. Suddenly he began to wonder what would have happened to him had he used his power and energy for good rather than evil. Kaanza kujiuliza kama ningetumia nguvu hizi ambazo Mungu amenipa kwa uzuri kuliko maovu, pengine hata singeweza kuwa hapa. So the thought completely boggled his mind. For a long time he lay there thinking. Baada ya kusoma na kuanza kutafakari na kuanza kujiuliza kama angetumia nguvu zake kwa mazuri kuliko maovu, nini ambacho kingeweza kutendeka? Na tunaambiwa akaanza kuuliza maswali kama haya: why did God create me? It is the same with us. Kwa nini Mungu alituumba? Why did God create someone who would end up behind the bars? Kwa nini Mungu alimuumba mtu ambaye maisha yake yataishia kifungoni? Why did God create someone who would die to goodness and love and be buried in a tomb of evil and hate in a prison cell? Those are very good questions. God is good. Why did God create someone who would die to goodness and love and be buried in a tomb of evil and hate in a prison cell? What happened next is hard to describe. A surprising thought entered the inmate's mind. The greatest event in history began in a tomb, a tomb just secure and guarded as his cell. Hata naye aliona, alijaribu kuwaza kuhusu jinsi ambavyo Yesu maisha yake, yeye aliyetenda mema yale yote, jinsi ambavyo aliishia katika kaburi lile ambalo liliwekwa walinzi wapate kulilinda ili mwili wake Yesu usije ukaibiwa, kama vile ambavyo na yeye alikuwa mle gerezani. That event, of course, was the resurrection of Jesus. A second thought jolted him. What happened to Jesus could happen to him too in the hall. Kilichomtendekea Yesu kinaweza kikamtendekea hata naye. Because of Jesus' new life and glory, he too could be reformed. Na akaanza kuona kama Yesu aliyeshinda kifo na dhambi kwa njia ya ufufuko wake, hata yeye maisha yake yanaweza pia yakabadilika na akawa mtu wa maana. What happened to Jesus could happen to him too in the hall. Because of Jesus' new life and glory, he too could be reborn. He too could be recreated. In a sense, he too could rise from the dead. So you rise from the dead, this death of sin, this death of evil, this death that puts you away from God. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, hata sisi siku ya leo tunaitwa tuweze kuona tumo katika shimo gani, hili shimo ambalo haliwezi likatupa fursa ya kuweza Kutambua ni mangapi ambayo Mwenyezi Mungu anayatenda maishani mwetu. Every day is a wake up call. Na ndio tunapewa nafasi na Mungu tunapoambiwa kwamba hiyo siku kama ilivyotabiriwa itaweza kufika mwisho wa maisha yetu, tutakuwa tumefanya nini na haya maisha? Hiyo siku ya hukumu itakapofika, na nimewaeleza kwamba tutahukumiwa kuambatana na matendo yetu. Hakuna mtu ambaye atawekelewa matendo ya mtu mwingine. Kama ukuiba, unaweza ambiwa umeiba. God is good. Eh? Kama hujaiba huwezi kuambiwa umeiba. Utaambiwa kile ambacho wewe na mimi tumetenda. Na ndio lazima tuangalie, sio Mungu atakayekuwa anatoa hukumu, la, ni sisi ambao tutakuwa tukijitolea hukumu yetu. Utaambiwa na Mungu, haya ndio maisha yako. Tutataka kwenda kwenye njia ya uzima ama tutataka kwenda katika dharau ya milele. Meaning, tuna nafasi ya kuweza kuepukana na dharau ya milele ili kuona ya kwamba kwa neema na baraka zake Mungu Mwenyezi, isiwe ya kwamba kama vile ambavyo Yesu anatuambia siku hii ya leo, kwa mtini mujifunze mfano, matawi yake yanapolainika na kuchipuza majani, mwajua ya kuwa wakati wa mvua ni karibu. Kadhalika ninyi mnapoyaona hayo yanayotendeka, tambueni ya kuwa yeye yu karibu, yu mlangoni. Lakini tukumbuke ya kwamba tunaambiwa kila siku Yesu amesimama mlangoni, kwa sababu nani anayejua siku yake itawadia lini? Hakuna. Na ndio baada ya hili somo tunaambiwa kwamba hakuna mtu ajuae siku wala saa. Inatukumbusha wakati wowote maisha yetu yanaweza fika kikomo chake katika dunia hii. Kwa hivyo yale ambayo tunasukumana nayo katika dunia hii na pengine kuona ya kwamba hatutaki kuyaachilia. Ni kama jana tulikuwa tumeenda kule Subukia. Mimi sitaki kusema mengi kuhusu Subukia, mimi hao niliachia Mungu. Parokia ambapo tunasoma sijui misa ngapi, but we could hardly reach 150 Christians. Subukia. Hardly reach 150. I leave it to God. Yeye ndiye anajua. But I want to tell you one thing. There is a time you'll come to remember these words. You'll come to remember me. No one is forced to look for God. There are even other jumuiyas that there was no representative. No representative. There. Amina, nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hadi hayo yote yatimie. My dear friends, we are so busy in this world. Leo katika utangulizi wa misa nimesikia mkitaja kama CMAC watu ambao mlikuwa nao na leo tulikuwa tunaombea kama waliotutangulia, ama sivyo? Kuna marafiki zetu, kuna jamaa zetu, pengine hata watoto, bibi na waume zetu ambao wameenda. Meaning death is real and there is no way we can avoid it. Hata inapoelezwa kwamba siku yangu ni leo, na ndio tunauliza ya kwamba tungejua siku yetu itafika mwisho leo, what would you do? Kujua kwamba maybe by 5 we'll never see the sunset, what would you do? I think we'd prepare ourselves. Wacha tukute tukiwa Adoration Chapel. Na? Lakini Adoration Chapel ile ambayo huwa huendi, lakini kwa sababu umejua kwamba ni kama siku yako imefika ama umeambiwa hautafikisha jioni, so you want to go there. Even the mind, preparing the mind in that state of prayer will be very, very difficult. Kwa sababu wewe unafikiria, kuna huyu jamaa aliweza kudhihirishiwa na Mungu ya kwamba tajiri wa eneo lile Aga dunia. Na kwa sababu alikuwa ameajiriwa na mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri sana, yeye alidhani ya kwamba huyo mtu ndiye ametumwa kwake amwambie ajitayarishe.